الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maana fiqhi katika dini ndio miftahi ya fahamu wa sharia na hayati ya wantu na mujtamai huwa inahtosata, na katika ilmu ikatike hudhihira ukuu wa madhhabu nne, na hiyo ni furuta ya juhudi za maima wakuu wakuu wachiwekele manhaji tosani ya kufanyiza dalili na kufanya ijtihadi. Na katika leo shitamkolea imamu mkuu naye ni Alimamu Ahmad. Alimamu Ahmad wako ni katika kabila za Waarabu, kabila tu Bakrin hugilowa kabila hii. Sheikh Said na kufunga sabti. Naye Imamu Ahmad zazila maka wa 168 Hijria na file maka wa 241 Hijria. Ibn al-Jawzi hadire Imam Ahmad merle dunia nzimaye mara mbili katika kumanganya chuo chake Al-Musnad. Acho chuo shukuru sacho shukuru kama Sahih Bukhari na nranike mdaweta kumero hadithi ni khasa na hapo na usulua kumerua kwa sababu ziko hadithi asipatikane mahala ingine, hupatikana hapo kariwaya nyingi. Na jisai hadiwa merle dunia mara mbili, maana humaanisha ni yo dunia ichivikano zamani hizo kwa Waarabu maana hupatikana ilmu hata sawari kwa enze Amerika ambo kome Europa. Almuhimu ka zamani zao usapata kwa merle dunia. Ama ibada na takwa yake ni mashuhuri zaidi. Maanawe Abdullahi hadire wawe wakuchisala kila muntu na masku rakaa 300 na waktaye wewe maridhi kasaba mdaye bishilezo ngarbashi funzila mudai kwa jawabu ya haki funzila bishila ngarbashi hizo wewe dhaifu hadiki chisala rakaa 150 kila muntu na masku. Alimamu Ahmad hadire sikaandika hadithi illa tumikilile hadithi hiyo hata impitilile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikofanyiza hijama mpele Aba Taiba dinari moi. Na Imam Ahmad mudaye some hadithi hiyo mudaye silo katika kachiwoche enze fanyize hijama na o mtu fanyize hijama mpele dinari, na dinari ni nyingi, mtu kufanya hijama tukumpa dinari ni mali mingi hiyo, lakini mpele kasaba kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rabi' hadire Imam Shafi'i, Ar-Rabi' ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i. Hadi Shafi'i hadire Imamu Ahmad ni imamu kazintu zinane. Hadi ni imamu katika hadithi, ni imamu katika fiqhi, ni imamu katika lugha, ni imamu katika Qur'ani, ni imamu katika ufakiri. Maana mtu kwa maskini na kwa ni imamu. Maana jabu za dunia tasfikiri la kwa fakiri. Na kwa ku imamu katika zuhdi na imamu katika wara. Isa zuhdi ni nini na wara ni nini na sulaki wa hiyo. Na kwa wako imamu katika sunna. Isa zuhdi ni nini? Ni mtu kwa kwaye kila chintu lasire hufanya chintu inao thawabu tu, maana hufanya wajibu na sunna tu. Mubaha hufanya iwe dharura kama kuja kiasi mtosho kuga kiasi mtosho la na haramu na makruh hafanyi. Hiyo ndio huvula zuhdi, maana hafanyi chintu ila chintu shitamzidiwa thawabu shitamifu akhirah. Ama wara humaanisha ni mtu keepuka kila chintu shitamdibo, lakini chintu hachidibi haepuki. Humaanisha ni mtu wa wara mubaha hufanya jabu za mubaha hata nyingi ifanyigiza. So zuhdi ndio daraja nkuu kuliko wara, lakini ku imamu kambigize. Ama ilmu na akhirize Abdullah maana be hadiye Abu Zur'a nambire wao hafidhire hadithi alf alf hadithi, na hiyo ni hadithi milioni 1. Maana hadithi milioni 1 we tukuhafidha wala khabira nzima ya khadiri kuhafidha hadithi milioni 1 wantu chuko zamani hizi ngala dadadhi ya mashekhe washifanya zamani hizo.
Tena uje muzize mambie ivile ive kakwaye maana hafidhi hadithi hizi zote. Maana hadire ni mfanyize murajaa milango mingi, dhakartuhu alabwaba, maana ni muzize masuali mingi, milango mingi mpete jisaye nchinjibo na hadithi zaye chileto ni vile muntu hakadiri kawa hizi zote ila kwa hafidha maliyuni. Hata Ibn Hajar hadire sheikhena ambiwa Ibn Hajar hadire kwa al-Imam Ahmad taku muntu kwa hadithi na sunna ila ni Imam Ahmad. Na Abdurrazzaq hadire, Abdurrazzaq naye kama sheikh wa zamani hadire sikumwona muntu faqihi wala nayo wara kama Imam Ahmad. Al-Imam Shafi'i hadire lazie Baghdad sikumleta muntu afdhali wala na ilmu wala faqihi wala taqiyi kama Imam Ahmad. Katika Baghdad mlasige nambari moja. Al-Imam Shafi'i hadire mbaramishize Imam Ahmad mambie ya Abdullah, mambie idha sahha indakum alhadithu fa akhbiruna hatta narji'a ilayhi, mambie nchipata hadithi sahiha chivisheni hata chipate nasi kuruda kake chihtaja. Mambie antum a'lamu bil akhbari, ndini na iwonto habari za sahiha kolkosi. Kwa sababu Imamu Ahmad merele hadithi kila mahala safirile merele mpaka wele imamu jisa ina iwikano, lakini chintu cha wantu wa isa wingi hawaisi. Wantu wa isa takona jabu shikhadaraya chambila imamu kama imamu wa madhhabu Imamu Ahmad hadire chintu takambia suji sio si urasha sunna shipendi madhhabu Imam Ahmad takona hadithi hiyo takambiwa icho atakuona Imam Ahmad maana ndiwe weno maana ya hadithi maliyuni isa maana muntu chiwa kadri ya maimamu awa hapo ndio takuwa heshima yao histahiqo. Chimaiza Imam Ahmad sio tukwaye chiwa hadithi yopeke kabla yako mara hadithi somele ziwo za Hanafi, madhhabu ya Hanafi, somele ziwo za Muhammad bin Hassan katika mashekhe wa Hanafi, Muhammad bin Hassan al-Shaybani. Imam Ahmad somele jisa sura fiqh ya wenye rai, fiqh ya ahli rai, maana fiqh ya Hanafi. Na baada ya zamani nyingi swaleta siku moja Imam Ahmad ambila be baretipi masala hizi daqiq, masala maana very accurate saichi wo fatwa zake mudaish kodho shkoda kodhi huvilwani yo maana clear zaidi, well articulated, maana ambila petepi zintu hizi almasail ad-diqaq petepiwe maana nadhari yake ku daqiq hadire na watu wenye hadithi mashekhe wa hadithi sujisio wantanayo masala diqaq jisio. Basi hadire mpete karkaziwo za Muhammad bin Hassan nsomere. Na Imam Ahmad somere zaidi ziwo za mafaqihi wa zamanize, somere ziwo za Muhammad bin Hassan na baadhi ya wanafunzi wa Imam Ahmad washikanta wachimsomera fiqh ya Malik. Imam Ahmad shikanta wanafunzi washikanta wachimsomera ziwo na ichiskasa ziwo za Imam Malik somelela fiqh ya watu wa Madina. Katika wanafunzi wa wengine wachia wachimsomera masala za Auza'i na fiqh ya Auza'i, na Auza'i kwa maimamu wakuu, na wengine wako wachimsomera fiqh Sufyan ath-Thawri, wengine wachimsomera fiqh ya Hanafi ashabu rai na masala ya Hanafia, na wengine wachimsomera fiqh ya Layth. Na hii honya kwa maana wako ni bahari wasi'i katika kusoma ziwo nyingi. Tena al-Imam Ahmad su kwa someloa tushkasa shifanya comment wako, shifanya comment mara shtomo khalta, mara chadaini barabara, mara chisunu amino shteka, na mara nyingine shteka ba masala zingine za ichi ya watu. Siku moja unyiza kauli ya Imam Malik katika zakatul fitri. Imam Malik hadire muntu hutomoa hunda moi hakadiri kuzida, maana zaidi ya hunda shtomoga ve yo sadakatul fitri Imam Malik hadire haijuzi, ni makruh.
Chimaliza Imam Malik fananichize kama sala hadire sala usala rakaa nne utakadira kabira tano na ihunda nayo ni zidu zine ukadiri kabira tano, lakini Imam Ahmed tashere hadi qiyas hii ajabu, lakini mimi nakuona kwa mundu shikabira sadaka ni afdhali. Imam Ahmed shikuzoa katika zamanize. Imam Ahmed wakati enzo hija yana menzawe Yahya bin Ma'in. Daima Yahya bin Ma'in naye ni katika muhadithina wako chimrasha. Yahya bin Ma'in ndiye kumkuu kuliko Imam Ahmed. Basi mudawa vushiro hija wa hadiyenu baadhi sishtakan Yamani kumziarata Sheikh Abdul Razzaq wahadiyo, lakini Yahya ni mkuu kuliko Ahmed. Yahya min Abdul Razzaq katika hija meno huwa nasula kan rahija chimaiza kan Yamani kumziarata Sheikh Abdul Razzaq, lakini Yahya muna Abdul Razzaq kwa hija mambie suje Sheikh Abdul uje Abdul Razzaq uko hapa uko maanaye mambe Ahmed basi yahitaji kan Yamani ishtamona ka hapa ishtahta faida ka hapa. Imam Ahmed mambie maadamu min wigo ken rahija numa ken Yamani ni lazima taken Yamani mi sibakhati. Baada hija Imam Ahmed fakete Yamani kabla Yahya bab lasira Yahya hapo fakete busho Yamani mudai busho Sanaa sule kenda kumziarata Abdul Razzaq suarete numbai kopi onyeza Inshallah.
Azuba tena inshallah.
Haja kinenza chirepteme mahala al-Imam Ahmad enze Yamani kumera Sheikh Abdul Razzaq enze mahala duka iko karibu hapo kufanywa mandra. Basi mambie Sheikh halawi illa masku lawai nechwalazige mtu mbaramisho amjibishi huvuka usala Imam Ahmad ibn Ramnangoni muda Abdul Razzaq lazigo chimona Imam Ahmad chimvukia chimambia mimi nazo hadithi nakhsula kusomera. Imam Ahmad ambaye Sheikh Abdul Razzaq mambie we ni nani? Mambie mimi ni Ahmad. Ahmad gani we? Mambie Ahmad bin Hanbal. Mambie ndiwe Imam Ahmad bin Hanbal? Mambie ndiwe. Ndiwe si Iraqi basi furahige mdufete na Sheikh Abdul Razzaq ndiye wako Sheikh mkuu, ndiye Sheikh wa Imam Ahmad. Sio kwa hiyo kama msomesheza, lakini Sheikh wake baadaye leo na chimiwa ishkasa habari za Imam Ahmad, lakini Imam Ahmad hapa ilmu. Basi akifurahie kwa mtu huyu mililo naye ni mtu daraja ya wanafunzi wetu, lakini furahie ntro kwa sababu shikasa tarafa Imam Ahmad ye na chiwa jisa watu mkuzoka kazamanize. Basi numa itusheikhisa sura ndranike honya kwa Imam Ahmad na daraja Imam Ahmad rahimahullah na Yahya bin Mu'in wako rashmina na mujana mape wabusheka shekhi mingine Abi Naim Al-Fadl Ibn Dakin. Basi waingire Yahya mambire mimi nasulam tala shekh huyu mtihani nasulo Ibn Ma'in hoda kwa aina iyo hafidhi zintu ningi nasulo mtala mtihani ba nasulo kawingi ahlu hadithi wao hutala watu mtihani wachendeloa mara wenye hadithi hutala watu mtihani kawingi hadithi namnangala kana ina zo shaka mambe tahta hadithi istamdanganyiriza hadithi 10 za barabara istamtilo moi ya khalta na kwa 10 zingine barabara moi khalta kila mahala 10 istamtilo moi ichiwa tambi somelela mamega taksaha watu ishtamiwe kwa ina mpango ishtamiwe kwa huyu sa watu msifo so zalila takoma daraja hiyo na ichiwa itambile ishtamiwe kwa daraja ni kuu istakufanya jabu hizo maana ichiwa gafire istamfanya dhaifu basi baada hapo mtu wesha na Imam Ahmad ambaye sifanye jabu hizi mtu unaiua ni hafidh mambie takfanya na hadigo ni Yahya isa wachingira hapo wachisoma hadithi Yahya anziza na mninkia uje hadithi na mpo hizo kapapo uje tambire oyo Ibn Naim Abi Naim tambire repteme tena haisi na andishiwo hizo hadithi hizo mdanganyizo hizo haisi basi hadithi ama nekezicha Imam Ahmad hadithi ama huyu ni mtu daraja igu kenda kufanya jawabu kama izia sio munasaba no mnangalia mubjana wa rashmenu nao hadi ama mubjana huyu fahuwa aqallu min an yaf'ala hadha. Badi Imam Ahmad nekeze Imam Ahmad chadi wa ashara ila Imam Ahmad di fa ajallu min an yaf'ala hadha uni mkuu daraja na usharafu mkuu kuliko kenda kufanya jawabu kama hizi.
Ama mubjana huyu fa aqallu min an yaf'ala hadha, takoma badaraja ya khadra kudanganya zintu jisi. Basi hadi hapa yeye namshakisha kwani Yahya ndiye fanyizo. Basi mambile hadi ama huyu maana huyu Yahya chambishe kakuu mbishiro bishe kaiteke hadi huyu ndiye jabu izo fanyizo. Basi Imam Ahmad baadi mdawale zondigani mambe Yahya miskhambira asifanye jabu izi mkhambira oni muntu hafidh hadi haidi iteke yaye mbishiro ba mina iyo ba maana mpenzere mi kwa shekhi ba mbishiro mi iteke iyo ba mikakaka mpenzere kuliko kwa mi sikupata hii. Basi watu wachimkuza Ahmed katika zamanize ukuzo wawe kwa maarufu mashhur, hasa baadi ya masala ya fitna ya watu wachado Qur'ani yunzila, hasa wakati hapo maana baada hapo tilhabasa tumela basi zaidi shukuzwa hata maana uje Bishr al-Hafi rahimahullahu ambila maana kakhsani we karka fitna tukoda wakati tusho za fitna Imam Ahmed kugasi kodeo tulandani ambila Bishr al-Hafi naye kakhsani tukoda hadire mi nasula nsimame msimamo wa mitume nasula jisioni Imam Ahmad ni mfano ni kama beshe yo rumhu sisi kachimino dana rumhu ni jintu kama inaontare ni kama antare hadi Imam Ahmad mfano ni kama mtu weshego ntare nti simame iguke aso ntare chole nyingine ifumo weshe ifumo nti simame iguke maana msimamo huyo wa ugasi oyo so sahari maana uko mtu maza takadra kusimamia ifumo nawe simikshila anti hiyo ni Imam Ahmad khadiro. Basi madhhabu ya Imam Ahmad ipisire stage nyingi, ipisire stage ya taasisi mudayo ichiwakoa doru taasis ina kintililecho hiyo picha ya taasisi hapa. Pishe stage ya taasisi ipisigo na hiyo ni kaka hiyo madhhabu mudayo ichiwakoa maana ni foundation. Imam Ahmad takaandika chio katika fiqh, sio kama Shafi'i, takaandika chio katika fiqh, lakini andishire al-Musnada hiyo chuo cha hadithi cho Imam Ahmad andishiwa na ashabul masail ni wanafunzi wa Imam Ahmad au gurshizo kake fiqh yake na masala ya gurshizo wako ashabu au wajigusha fiqh yake maana Abu Daud kwa Abu Daud ni huyo maana ndio hadithi maana hizo sita za hadithi Abu Daud ni moi Al-Kawsaj uko wanawe Imam Ahmad au vile ashabul masail jisana kuona katika sabura hapo ama kana sula fanyizo acho chushku ina na kufanya namna nyingine ashkari sio ama barabara wa gurshizo wantu wa gurshizo masala za Imam Ahmad ni wingi kolko wantu 130. Wako gurshizo masala moyi, wako gurshizo masala mbili, wako gurshizo ziko siku siku au mashuhuri so ni maanawe Abdullah na maanawe Saleh na Abdul Malik Al-Maimuni wa Ishaq Al-Kawsaj wa Abu Dawud andisho zizo za hadithi hiyo Ibn Abi Dawud, Ibn Majah, Ibn Dawud oyo Abu Dawud wa chikochiwo karibu tabi'i lahu vilwa al-Jami' li-Umum Imam Ahmad zimo masala nyingi kaka hizo. Chimaliza kwa Al-Khallal. Al-Khallal ni tilmidhi ya wanafunzi wa Imam Ahmad, naye ni Abubakar Ahmad ibn Muhammad bin Harun, naye ni tilmidhi wa talamidha wa Imamu Ahmad. Safirile merele ofete kumanganya kodi za Imamu Ahmad katika wanafunzi na kumanganyize mkuanganyo mkuu katika diwani vilile Jami' Riwayat, Jami' Riwayat vililo Khalal waiko hata siku moi Wako hakasika muntu pokeo chintu cha Imam Ahmad ila henda hutakake halati ba chintu ako Al-Khallal. So andishe chuo vila Zadul Musafir sana kono hapo andishila katika sabura ankola sabura ni chihaba zibeo Zadul Musafir na الكتاب شيء وما الذي فذهب واجتهد في جمع الأقوال ورواية أحمد، لكن هكذا تشو إيش لكن جبيرة أمو نينجي جبيرة شمايز كوناني كو غلام الخلال، الخلال ما نبي الخلال أو فنز الجامع نما كو غلام الخلال كو غلام خلال ناي عندشيني غلام الخلال أنا أشوف لزاد المسافر andishe hadithi yako ibego kode za Imam Ahmad chiwo ichi nacho chibere lakini shpeta shtabiila kabla miaka chimaliza kwa Al-Khiraqi andishe Al-Mukhtasar naye alifike mukhtasar katika fiqh ya Hanbali ndiye Abul Qasim inaovilowa ni mashuhuri katika fiqh ya Imam Ahmad gawishize katika masala za Imam Ahmad na katika faida annahu wakati andishiwa chuo hicho ni wakati ya Hajarul Aswad wa kharamita wateto isio muda enzo hija sullu rakhpata jiwe ya kubusa numaru koni baada hapo tujiwe rudila mukhtasar hii muda andishiwo wantu wingi washerehego yahadila chuo ichi chisherehela sherehe 300 na zaidi. Katika sherehe maarufu ni Al-Mughni li Ibn Qudama. Ibn Qudama chuo cha Al-Mughni ndicho chishereheo hii Al-Khiraqi, na chiko chuo vile Al-Wadih, na chiko chuo chingine vile Az-Zarkashi cha andishiwo, na zingine ni nyingi. Hiyo waraka kwa chini na kibadila khair nafanya ashkari jisito kwa barabara. Chimaliza lazi shekhe mingine lazigo uvilwani naye uvilo Al-Hasan bin Hamid. Isa hii ni stage ya pili hii, maana hiyo stage ya kandra mtu wa akhiri, shekhe wa akhiri katika stage hii ni Al-Hasan bin Hamid, stage ya taasisi paka mwaka 403 andishe chuo vile Tahdhibul Ajwiba, maana ni kusafisha hizo majibu hayo, bayini asli za madhhabu na ndiga ya Imamu Ahmad jisayo kodo cho Imam Ahmad kodhe tamfahamai kodize cho Imam Ahmad hadi yu'jibuni ambo hadi akrahuhu ufahamu wani ambo cho adala uhibbuhu spendi ufahamu wani la wanganyi maana fanyiza tahdhibu alajiba majibu ye kwa yeye na kiasafisha fahamu wa sura cho Imam Ahmad nayo riwaya moja ambo zaidi ufanywaye muamala basi jazahullahu khairan, maana mtu huyu fanyize ndiga ya mahanabila ufanyigizo au iyo baadie jisawa kufanya muamala na kodi za Imam Ahmad riwaya zake watukisifanya hicho hiyo nazo riwaya nyingi. Rahimahullahu huyu Ibn Hamid fige wakati aina kuruduka hija ndigani mashufta mlabililo wa mublele rahimahullahu, na fige katika maka 403 na naye baadaye kufa ikomele imalize stage ya watu wapisigombe katika madhhabu na chimaliza itakanzo stage mpia stage ya kati na kati ya madhhabu isate tengela stage ya kati na kati stage ya kanda imalize na stage ya kati na kati vila dawru tahrir wa tanqih. Na mtu wa kanda hapa katika mashaikhi wa stage hii ni Alqadhi Abu Ya'la Muhammad bin al-Husayn bin Muhammad al-Farra file maka wa 458 na ni tilmidhi Ibn Hamid huyo wako Hanafi, wako ni Hanafi na wawaye wako ni Hanafi, lakini wawaye siku ile mpeshe kama shekhi wa Hanbali chiwe la Hanbali chiwe lelo Ni muntu wakandra weo qadhi katika Mahambali, muntu wakandra fanyisa qadhi ndiye katika madhhabu ya Hanbali, maana qadhi wakandra kao ndiye. Samina kukumbuka katika Shafiia ni Ibn Surayj. Naye weko ni shekhe wa madhhabu katika zamanize, andishire ziwo ningi katika ziwo izo vilwa kitabu Riwayataini wal Wajhaini, na chiwo icho ni maana hubayina katika madhhabu ya Hanbali, maana muda huwaziko riwaya mbili ambo wajhi mbili, maana riwaya mbili huwa ni Imam Ahmad ndiye nafsi rahimahullah hadiyo kodi hizo mara hadiria mara hadiria, na wajheni huwa ni au ashabu au mashekhi katika Hanbali muda wa khalifeno. Jisa Imam Shafi'i huwa ako nayo vile alwujuh, ashabu alwujuh na alaqwal. Isa andichie chuo hicho cha Wajhaini Ibn Qudama chia baadie, naye Ibn Qudama ni nani? Ni Abu Muhammad Muwaffaquddin Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama al-Maqdisi, file maka wa 620. Safiri mara nyingi kumanganya madhhabu, wako mtu mutamakin. Hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hadiya ntakiingia Shamu baada ya Auza'i muntu na ilmu faqihi kama Ibn Qudama, baada al-Auza'i ndiye katika Shamu. Andishie ziwo ningi kama kitabu al-Umda, Umdatul Fiqhi, na kitabu al-Muqni ala riwayataini. Be Umdatul Fiqhi, Umdatul Fiqhi ni yani chiwo cha wantu mubtadiina husomo hicho, maana hadhukuri khilafu ndanike, kauli moja tu ya madha Imam Ahmad hudhukuru, maana kauli moja iyotegemelewa katika ya Hanabila, lakini sio zote zaitiwa hapo ni izotegemelewa, ziko zingine zaitiwa kauli moja, lakini sio iyotegemelewa kwa sababu ya nchi zamani numa baadaye madhhabu baada kusafishowa zibadilishiwe hizo kauli hutegemelewa. Na numa andishi kitabu al-Muqni' ka riwaya mbili, maana dhukuri li khilafu na madhhabu riwayatain na wajhaini. Numa andishi al-Kafi, al-Kafi munishku na hu dhukura khilafu katike na nichiwo maana chidegesheza jisa sura maana katika madhhabu kasa hiyo Almardawi iyo chimaliza tegemele chiwo hicho katika Al-Insaf, antie chiwo vile Al-Insaf Almardawi. Wal kitabu al-Kafi, chi kitabu al-Kafi chayana kono ichi amchayana kaso ni chiwo shprintila mujalad haba sita, hudhukura riwaya hudhukuro na wajhi pamoja na dalilize. Numa andishie chiwo cha Al-Mughni Ibn Qudama, na hiyo sherehe chiwo cha nani? Cha Al-Khiraqi, chiwo cha Al-Khiraqi icho cha stage ya kanda cha ndishira sherehe hicho. Jisa atakuona madhhabu yote ni jisio huwa maana ziwo zinakandiko na kwa wingia na shereha na kuna shereha mpaka akhir zamani upatwa chiwo cha akhiri maana cha safishiza. Jisa kama madhhabu ya Shafi'i Al-Muzani andisho chiwo chimaliza ya mashekhe wengine Imam Ghazali cha Ashirazi wa igono maakhir mpaka ikomega Imam Nawawi na Rafi'i nao hapa ni jisio. Isa sharhega ichi anti Al-Mughni, Al-Mughni ichi dhukurile aqwali za madhhabu manne dhukurile ndanike. Maana jisa cha Al-Majmu' cha Imam Nawawi, Imam Nawawi akaandika Majmu' nzima iwane. Imam Nawawi anti Al-Majmu' chimaliza kama ishirizo Al-Muti'i na As-Subki kwa watatu andishira chiwo. Kwa sababu Imam Nawawi rahimahullahu fi ntasai kumaliza chiwo hicho kaandika chimaliza kamishiza na Subki na Subki na kudira kumaliza na kwa Al-Muti'i malizo na Al-Mughni, lakini Ibn Qudama nchiri peke kama madhhabu manne na madhhabu ya sahaba zimo ndanike hudhukura aqwali zote khilafu nzima ya sahaba tabi'ina na madhhabu manne. Basi Sheikh Mufla As-Sarsari hadire shi'ri maana muhimu kumsifa Ibn Qudama hadi kafa al-khalqa bilkafi wa aqna'a taliban bimuqni'i fiqhin min kitabin mutawwali wa aghna bimughni al-fiqhi man kana bahithan wa umdatan yani hadiye maana kafa al-khalqa makhluq wote watosheze bilkafi chuo cha yani chuo al-Kafi watosheze wa aqna'a taliban bimuqni'i mqani'sheze talibul ilmi kachuf la muqni' maana muqni' hudhukura khilafu hapo hudhukuru chimaiza hadire Min kitabi mutawali, maana korko soma chuo shikuu zaidi muntu talibul ilmu mpele chuo cha Muqni kisomea, maana mfanyize icho Alkafi abuni shikuu chimaliza hadiye wa aghna na khumikusize bimughni alfiqhi, chuo chake cha Mughni wa ikusize nani? Man kana bahitha, muntu nasala kufanya bahthi, kwa sababu Almughni hudhukura kauli zote. Basi imaliza hapo na wa umdatun nako ni umda chayanti shiwo icho cha wantu maana beginner, wantu pia wanasomo katika madhhabu jisa si maana husomo kama Abu Shujaa nijisio soma. Baada hapo igo Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah wankule lake so Ibn Taymiyyah wasichi na miwo rahimahullah. Ibn Taymiyyah kwa wigi uko Ibn Taymiyyah ni wankule vile Majduddin Abul Barakat Abdussalam bin Abdullah Ibn Taymiyyah fi maka wa 652 na chochiwo vile Almuharrar hutegemelewa katika fiqh ya Hanbali. O ni Ibn Taymiyyah wankule, lakini o Ibn Taymiyyah mikuu ndiye o maarufu zaidi, ndiye wantu ntoa na miwo o na maarufu ni mikuu o vile Taqiyuddin. Taqiyuddin ndiye nayo Majmuu al-Fatawa, ndiye nayo chuo cha Iqtidau Sirat al-Mustaqim, ndiye nayo Alkalimatu Tayyiba. Sinakumbuka inaita sura ya Kalimatu Tayyiba, lakini chintu mabe jizu katika adhkari ndiye nacho chuo Alistiqama. Almuhimu Ibn Taymiyyah wankule ni katika watu hutegemelewa katika madhhabu ya Hanbali, antishe chuo vile Almuharrar katika fiqh, nayo chuo hichi ni chuo cha stage ya kati na kati katika madhhabu ya Hanabila. Ni chuo hicho ndani hudhukura riwaya na wajhi lake hugawisha, lakini Hanabila ntro wategemelele Ibn Qudama ziwoze sio ziwo za Ibn Taymiyyah, wanategemea ziwo za Ibn Taymiyyah. Naye kakuwaye maana ni katika mashaikh wakuu katika stage ya kati na kati ya tahriri na tanqihi, lakini Ibn Qudama ziwoze speto shuhura na sitegemela zaidi. Naam, Ibn Taymiyyah chuo china sharh zisharhela maana na hawashi, lakini tegemela Ibn Qudama zaidi. Chuma chimaza igo mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah la Ibn Muflih uvilwa mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, lakini o ni tilmidhi wa Ibn Taymiyyah mikuu, sio Ibn Taymiyyah wankule. Ibn Taymiyyah mzee oyo Ibn al-Majd ni mbali. Ibn Muflih ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah o mikuu Sheikh Taqiyuddin. Ibn Muflih nao ni wawili, ukomo andishie chuo cha al-Furu' na uko Ibn Muflih mwingine naye andishi al-Mubdi'. Basi kila mbeneni katika ilmu kila shay, sio kila sheikh, lakini wako masheikh wa wingi wingi wafaneno maina yao. Ibn Hajar wako wawili, Ibn Muflih wako wawili, Ibn Taymiyyah wako wawili. Nitami nakumbuko sio kwa hakikisho, lakini Azarkashi nao ni wawili, lakini angalau nienda kwa amina gafapa nakumbuka jisio yako maina mingi kumanganyoa itakuwa mingi. Asubki wako wawili. Almuhim Ibn Muflih uko sahibu al-furu' na sahibu al-mubdi' anti mubdi'. Oyo Ibn Muflih anti furu' oyo ni tilmidhi wa Ibn Taymiyyah au Ibn Taymiyyah wa maarufu Taqiyuddin wa dua. Sasa hiyo Ibn Taymiyyah hiyo ni surname, kama surname kabila hiyo maana inaye hiyo family name. Isa lazima kiwa inaye isa kutambuliwa ni nani. Basi sheikhiye Ibn au Muflih Ibn Taymiyyah namsifa sheikhiye namsifa mwanafunzi Ibn Muflih hadire mambire ma anta bibni Muflih, we sio Muflih, sio Muflih maana we ni Muflih nafsia bandibe. Basi hadire Ibn Qayyim ntako katika falaki hii tini ya falaki hii muntu na ilmu na iwo madhhabu wa Ahmad kama Muhammad bin Muflih huyo na chochiwo vile al-furu' ni chiwo ajabu zaidi, lugha ajabu chandishilaka lugha ajabu ntro ndiga ajabu andishire maana lamna ya ajabu ntro kasani hudhukura madhhabu ya Imamu Ahmed ka riwaya zote hudhukuro na hudhukura madhhabu zingine ka coding ka symbols hudhukuro symbol ni jisai maana Chiwai hadi ain humaanisha ni ijma' masala hii iwafiqina, mara andika kalima ya ain. Chiwai hadi sio humaanisha ni ijma'i masala hiyo. Chiwai andishie kha humaanisha iko khilafu, maana wakhalifila bo. Chiwai andishie kha humaanisha ni masala hii madhhabu zingine washkhalifile si kama Hanabila. Chaina kwa to ndiye maana wana kwa ruhi kwa ina Hanbali si chandika kha maana sisi peke tu madhhabu hii ndisitu qawli jisi wote washkhalifile. Na chiwai hadi shin humaanisha ni sisi mkhalife Shafi'i. Chiwai andishie mim humaanisha masala hii iwafiqina wote, lakini Maliki tumbagie. Chiwai andishire ha humaanisha ni masala hii wote wafiqire ila Abu Hanifa mbagie. Chiwai hadire ni chiwai hadire washin maana hadire maana huwa chimwafiqire Shafi'i. Chiwai hadire na chiwai hadire washin wifaqa li Shafi'i wa mim chimwafiqire Maliki wa ha chimwafiqire Abu Hanifa. Na jisi fanyize katika chuo ndira ya ajabu, mara hudhukura qawli yaye hadu Imam Malik ambao hadu Abu Hanifa, lakini huwa Imam Ahmad ahadi jisio ntanao bariwaya huwafiqu numa huleta maana qawli za awaje kandira ajabu. Basi Ibn Hajar al-Shafi'i sifire chiwo ichi kwachu chishinzire maalimu maana bahar al-ulama maana ni chiwo maana huheshimiwa maana mashekh heshimiwa zaidi. Al-Mardawi katika chuo chake chingine vile Tasihih al-Furu' Al-Mardawi tamuna hapo katika listi katika Tasihih al-Furu' hadi kitabu al-Furu' ichi cha Ibn Muflih Mujir nampa thawabuze namzidira ajiri muntu wa hisabu ni katika chintu shukuru chandishila katika fiqh ya Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani qadasa Allahu ruhahu wa nawwara dharihahu naf'an no aktharuha jama'atan, maana kama manfaa mingi chiwo ichi cheso faida maana naf'an ma naf'an inakuruta kuje katika mudaina mnombo dua na jamia nyingi na tahrir sura fanyizo tahrir kama editing na itomela kalamna barabara ka tahqiqi na kwa adli yani shilani ilmu yega hapo na ko sio shukuru zaidi ni katina kati dadete maana kidegesha lamna hilo sahishize maana Almardawi zo sifio ni lamna hiyo chimaliza. Al-Imam al-Mardawi ishtakodego min al-mutaakhirin maana yani nagala Mardawi kuna katika stage gani? Mardawi ni akhiri katika stage ya hiyo tahriri, stage ya akhiri. So al-Imam Mardawi au vile al-Munaqih kwa sababu madhhabu hiyo isafishize ile andishiwe chiwo vile al-insaf. Al-insaf maana ni mundu ahtomo gari. Al-insaf ni mundu ahtomo gari. Maana sharh ya chiwo cha Muqni' cha Ibn Qudama hudhukurile masala zote za Imamu Ahmad, hudhukura riwaya zote za Imamu Ahmad sahiha na zingine na za khalta izo za dhaifu, numa hudhukura hutegemelwa mahalampi wantu wote waigo baada al-Mardawi wote wamtegemeleleye. Numa anse chingine vula Tashihu al-Furu'i cha Ibn Muflih, lakini cha al-Insaf ichi gawishize katika chiwo viloa asamahu at-Tanqih al-Mushbi' uviloa fi tahrir ahkam al-Muqni'. Na chuo cha Insaf ichi sami dhukuri ilo sahishize madhhabu hutegemelwa zaidi wantu baadhi wamtegemeleleye. Kila masala hudhukura napi sizombele nani no hakika tarafa masala nani la si ukate takubayina ni yogani nguvu mani atlaqa mani cha mtu kule riwaya mbili takuhada yogani nguvu wafanyizeni itlaq. Chimaliza ni lamna ilo mbechuo chini barabara iyo baadhi tena sanani stage ya baadhi ya akhiri ni Al-Hajjawi igo Ila Alhajjawi andisheni Al-Iqna', andisho Al-Iqna' ni kama Minhaji karka Shafi'ia chino Minhaji cha Imam Nawawi, na Alhajjawi andishile chiwo cha Al-Iqna' chimo mujalladine tabiila mujallad nene chiwo ajabu masala nyingi zimo. Na chimaliza laze mingine Ibnu Najjar naye isa Walhajjawi nani ni Musa inavilwa, ama Ibnu Najjar ni mtu wa Misri, Muhammad bin Ahmad al-Futuhi, na naye andishile chiwo vile Muntaha al-Iradat, Muntaha al-Iradat. Isa awa ndiwo ni kama Imamu Nawawi na Imamu Rafi'i, ama shtakdar kwa kama Ibnu Hajar al-Haytami ambo ar-Ramli, maana katika Hanabila hutegemelewa awal wao Ibnu Najjar na Al-Hajjawi, awa chiwafikana huwa ni nguvu katika madhhabu, na chiwa awa ntakuwafikana sio jisa huwa Imamu Nawawi na Rafi'i wa khalifeno rahimahumullahu jami'an. Basi kitabu al-Muqni' hutegemelewa zaidi Ibn Qudama, lakini kitabu al-Muqni' hudhukura mariwaya, hudhukura riwaya mbili, hadhukuri riwaya gani sahiha, lakini Al-Mardawi ndiye hudhukuru yo sahiha yikopi, lakini Al-Futuhi chia shikumanganya ziwo ziwili chivila Muntaha al-Iradat fi Jami' al-Muqni' ma'a at-Tanqih, kumanganyize maana hicho cha Muqni' cha Ibn Qudama na tanqihi ya Al-Mardawi kumanganyize na mazaidi kabio kabia masala nyingi. Baada hapo ile Mar'i al-Karmi, Al-Mar'i al-Karmi fanyizeni sa tete chiwo cha Al-Hajjawi chamina khambio mashakhe wawili utegemelewa hapa ni Al-Hajjawi na Ibn Najjar, tete ziwo ziwilize kumanganyize vilileni vilile hadi Ghayatul Muntaha, vililo Ghayatul Muntaha maana ije ko chakana chivilowa Al-Iqna' na chingine vile Muntaha al-Iradat. Isa huyu andishe chiwo maana kumanganya hizo mbili Al-Muntaha vilowa chimaliza isa ichiwa haiso wa khalifene walwao rashwanani chwalwao huangalua maana ye wako wengine hurajihisha Ibn Najjar cha khalifene, wako wengine huangalia oyo andisho Ghayatul Muntaha oyo mahalaye tio nguvu, ama mara huangalia Mansur al-Buhuti huangalia ziwoze. Almuhimu khilafu ya Iqna' na Muntaha sababu ya ikuwa ni wa Almardawi ndiye ntakoma guani, Almardawi yaye kumaguani ntakumkhalifu, lakini chwa ntakoma guani awa hukhalifana walwao oyo Alhajjawi na Ibnu Najjar, kwa sababu asli tegemela kodizi so Mardawi chwa yadhkuru le qawli kaka Insaf numa nakhudhkur le qawli nyingine kaka Tanqih chimaweza kupatikana katika Iqna' na Muntaha kodhi hiyo kwa hiyo khilafu katika. So almuhimu Mar'i bin Yusuf al-Karmi na chuo chingine chiko cha beginners, chiko cha watu pia wanakanza mubtadiina vila Dalilu Talib, Dalilu Talib nacho cha beginner, na chuo cha Al-Muntaha chiko chingine vila Matalibu Ulinuha liruhaibani na sharhi hicho. Kwa hivyo Al-Buhuti huyu andishire chuo chingine vya Rawdul Murbi', andishire Zad al-Mustaqni' husomoa ni maarufu zaidi, na Al-Iqna' sharhiyo Al-Iqna' cha Al-Hajjawi sharhiyo Al-Buhuti vila Kashafu al-Qina' sharhi ya Muntaha al-Iradat hiyo mujallad 6, Zad al-Muqni' nayo ni Zad al-Muqni' sharhi la Rawdul Murbi' nacho. Bas almuhimu ni ziwo izi akhiri ndizo hutegemelewa zaidi katika Hanabila. Kisa cha muntu ni Hambali nasula kwa aina kufahamu isa sura madhhabu hiyo usula kusoma sharhi ya Al-Muntaha na Kashafu al-Qina', maana ziwo ziwili za watu hutegemelewa Al-Hajjawi na Ibn Najjar ziwo zao sharhi yao, na Rawdul Murbi' ni sura cha Al-Buhuti ni lazima muhimu. Lakini cha muntu sio Hambali, cha muntu sio Hambali, lakini asla kupata fikra madhhabu ya Hambali takadira kusoma Al-Muntaha ambo Kashafu al-Qina' chimoy katika hizo hutosha, ambo cha nasula chitu chigobe Kama Rawdul Murbi' sitamtosha kwa aina kupata fikra sura tarafa madhhabu ya Hanbali. Almuhimu ni jisio ayi madhhabu chwawe na interest maana tacho mape chao, lakini mtu sura soma ka shekhe sio soma yemenebe na ka apashta kwa chimalize tarafa madhhabu ya Hanbali kodhega na isere chintu, lakini mimi nakuona khair shifanye kesho, itakuwa nyingi darsi kesho shifanye khadra 1 hour shitakodhega madhhabu hukumoye madhhabu hujuza kurashoa ambayo haijuzi ama ni wajibu mashekhe wakhalifene na sitakodheloa na wantu wawanyishizi gabari ziwili extreme mbili wako wantu ni dhidi ya madhhabu hawakhiri bashkasa madhhabu hashipendi chasula dalili si china sula qoblia mtume sallallahu alaihi wasallam na qoblia mujitu china sula madhhabu ya sahaba jisau kodo ni kama takwadawe ni kama ama imamu wanewe antamrasha mtume ba sallallahu alaihi wasallam ambao atakurasha Qur'ani kama wesa dini pia wakwantu lamna hiyo. Na kontu wingine nayo extreme yingine ni wantu mutaasibina nayo hiyo haipendoi mtu kwa aina kiza madhhabu na kiza kabisa na kiza hiyo ni khalta na cha mtu naye na support madhhabu mpaka na kuleta taasub. Taasub ni jisai kahatana noa mimi Shafi'i safurahi watu wengine mahambali mahanafi siwapendi mamaliki siwapendi siwagori ni khalta awo ambo chiwaona jisao chimwana mtu maliki ambo hanafi na sala huambia sala ino hisihi huwa saha hiyo nao vile taasub haipendowi na lamna nyingine nayo mtu kiza madhhabu nzima nao haipendowi lakini shitakodha ka tafasili kesho maana katika isa wantu au pingo madhhabu mfano tu takasani ye maana chirla Imamu Shafi kodhi akhiri chirla Imamu Abu Hanifa akhiri lakini kasa mtu mape somo jamia ya Madina mubjana mape jisi magizo kwa maana hiyo takpenda fanya mfano tu maana mtu mape misikitini sala labna mape ya hisi muziza mbendo we pete piko hizi wallahi mubjana musimo jamia Madina nambigo bas takfurahi ta barabara wala sire ambo shekhe fulani nambigo mi kama shekhe ko isa jahde ambo Sheikh Ibn Baz ambo nani ambo Sheikh mape jisi na ibikano takda barabara madam kambo shekoni barabara lakini chamba wa ini madhhabu ya Shafi tahtokota takamba jabu gani hizo hizo rashani madhhabu ya masahaba isa hiyo ni extreme moi kwa maana mashekhe wote duniani isa wanarashoa lakini au zamani wanakizoa au madhhabu wanewe hiyo ni khalta kwa sababu au ni mashekhe na ani mashekhe bal au zamani ndio afdali. Na extreme nyingine ni mtu kukwaishi madhhabu ya tashqadraha khalifi na chimaliza huko hata wengine ba hiyo tacha mtu akhalifi madhhabu sio khalta cha mtu akoma daraja ya ilmu rakoma waaminire awa kila madhhabu yo mukhalta na saha lakini kana mtu daraja ye rakoma kwa sheikhi mujtahid ni talibul ilmi khadir kiwa khalta ya imamu we chwaina mrasha hata kazote hadi bichindu lakini muhimu sikahate wantu sitoshe kwa wantu wengine wagafire ndiwe tusaha haisulowi usilawe kurasha madhhabu na wengine kucharisha madhhabu yao nao kiza kwa reba sababu nao mrashize imamu mrashizo wecho mrashize Shafi'i wengine mrashize Maliki. So almuhimu itakuwa tafasili nyingi za Sheikhia Abdallah Abul Khail za hadigo mifano au aidhukurilo khair itakufanya kesho khadra hata nusu saa khadra kuzimaliza na hata hapa ishtakurebo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين.
Mashallah, mashallah.